Katika VPL duru ya tatu, mabao bora 10 ni haya yafuatayo. Namba 10, Reliant Lusajo, Mwadui FC dhidi ya KMC.
MC kwa aina ya kikosi ambacho anacho.
Masumbuko, Masumbuko Kenneth anaingia, Masumbuko Kenneth anaingia, Masumbuko! Mara nyingine tena Reliant Lusajo, super sub, super sub. Usiwaulize KMC kwa nini mlimsajili Reliant Lusajo, hili ndio jibu ambalo atakupa. Amsha amsha watu na KMC yao. Masumbuko alilazimisha hiyo.
Makosa ni yale yale. Reliant Lusajo amefunga goli la aina ile ile, mipira ya pembeni anaingia, anaiba mipira, anafunga. Angalia goli la kwanza, angalia goli la pili.
Namba 9, Gaspar Mwaipas, Tanzania Prisons dhidi ya Namungo FC.
Kwenye kashikashi ya kwanza kabisa ya dakika 45 kipindi hiki cha Kasim Doe, Mohamed Mkopi. Hili ni bao la kwanza kabisa wanafunga la msimu wa kwanza kutumia uwanja wa Nelson Mandela kama uwanja nyumbani. Naipasi Gaspar anapiga spana kweli kweli, akikomelea kawatafuta sana kwenye kipindi cha kwanza, jambo likakwama. Wakati huu amepata usaidizi wa Mohamed Mkopi. Cross dongo jiwe kali, Balora Nurdin amebaki kutoa maelekezo tu langoni mwake, na asijue ni mpira ambao umepita kwa kasi gani. Near post ambako alikuwa amekaa Mo Mkopi.
Namba 8, Clatous Chama, Simba dhidi ya Biashara United.
Abdul Majid Mangalo anapita nayo ile sasa. Luis Jose Miquissone. Oh, Chama! Triple C. Mwamba Lusaka. Fundi ya kabumbu. Mtaalamu wa soka. Anagawa raha tu. Anagawa upendo. Dakika 9 tu zimeochukua. Angalia hapo, control nyumba, chumba na sebule. Miquissone akapita nayo. Hii ni Simba brother. Wanakuambia shosho. Hiyo inaitwa bendera chuma, mlingoti chuma. Luis Jose Miquissone Konde Boy alipita nao kama kipanga, weka pasi ya upendo. MK14 akaiacha. MVP, most valuable player.
Namba 7, Ali Niyonzima, Mbeya City dhidi ya Azam FC.
Neva Tigere, cross nyingine, kona. Ali Niyonzima anatangaza uwepo wake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kwa mara ya kwanza na ni mara ya kwanza anaandika bao kwenye ardhi isiyo ya nyumbani. Sokoine Mbeya imefahamu kwamba ni kiungo namna gani, na hapana shaka hii inadhihiri kile ambacho kilikuwa kikifanywa na walinzi wa Mbeya City wakimwangalia bench la juu ama ngazi ya juu ya uongozi wa Azam FC. Mambo ni dole.
Ali Niyonzima ni dhahiri kabisa kwamba toka mpira unaanza unaona kabisa ana ule moyo wa kutaka kwamba mimi leo nifanye kitu. Katika mchezo wa mwisho waliocheza Azam hakuwepo katika uwanja, lakini leo amedhihirisha ubora wake.
Namba 6, Tonombe Mukoko, Kagera Sugar dhidi ya Yanga.
Haya, ameuchelewa ule sasa. Tuisila Kisinda, nafasi ile kwa Yanga. Tuisila anaitoa nje, bado nafasi ile kwa Yanga. Mukoko Tonombe ticha anawaambia wanafunzi, kaeni, kaeni wanafunzi wangu niwafundishe. Kila siku nawaambia namna ya kupiga na kufunga. Niliwaambia Chamazi, haya nyanyukeni tusherehekee. Mukoko Tonombe juu ya nini? Anawafundisha tena washambuliaji wa Yanga kwa mara ya pili ni namna gani wanatakiwa kufanya wakiwa ndani ya boksi.
Alizembea ile kuwahi, Ali Sonso ikamkuta TK Master akaingiza ndani mara baada ya kuona mwalimu ticha Mukoko Tonombe. Ali Sonso kazidiwa kasi ile na Tuisila Kisinda, akamwambia mwalimu wafundisha, akamwambia unatuliza moja, ya pili unaweka kwenye nyavu.
Namba 5, Meddie Kagere, Simba dhidi ya Biashara United.
Katika nafasi sasa MK14! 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 Bull striker anaenda kuwachezesha wenzake kwamba hiyo ni kero. Anaziba jicho kama kawaida, anakwenda kusujudu. Ni muda mrefu sasa, pasi ndefu, amegawa love, upendo wa agape. Achia kombora, achia mashine. Anachokufanya ni kuongezea kero, kuongezea kero, kama vile kuweka pilipili kwenye kidonda. Nguvu ya mamba kumai, shuti kali imepiga near post, goalkeeper amesimama tu.
Namba 4, Fuluzulu Maganga, Ruvu Shooting dhidi ya Gwambina FC.
Mwaga maji ndani huko. Nafasi! Fuluzulu Maganga sio tu kwamba anakuwa nahodha kwa maana ya kuiongoza timu uwanjani, lakini pia anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga bao katika VPL kwa Ruvu Shooting, akiongoza kwa mfano, akimpa adhabu Mohamed Shaban Makaka ambaye anang'ata meno, haelewi nini kimetokea. Cross ile ya Maubofu ilidunda na kukutana na kichwa cha Fuluzulu Maganga ambaye hakuwa na huruma hata kidogo, alipishana nao mlinda mlango Mohamed Makaka, na Ruvu Shooting wakiandika bao la kwanza dhidi ya Gwambina Football Club.
Namba 3, Chris Mugalu, Simba dhidi ya Biashara United.
Kiachama, pasi nzuri, Mugalu! Mnyama, mnyama Chris Kopa Mutshimba Mugalu ana press na kuweka 4-0. Mnyama anafanya mauaji. Hili jicho limemtoka kama amekandamizwa kwenye mlango hivi. Bernard Morrison, huyu ndo mlisema ni nanulu mfupi. Angalia Mshimba anavyopiga bao hili, lakini pasi ya thamani ya Chama Clatous, pasi ya upendo mno, pasi ya mauaji, pasi kababu kacholi birian. Chama baba, ulijifunza wapi kandanda? Kwa nini uko hapa Chama Clatous? Anamtengenezea bao zuri sana.
Namba 2, Jafar Salum Kibaya, Ihefu FC dhidi ya Mtibwa Sugar.
Amepoteza nafasi Salum Kihimbwa. Mtibwa Sugar akielekea kwa nguvu sana lango la Ihefu, ametengeneza nafasi ambayo ameshindwa kuitumia, bado iko Jafari Salum. Ni Mtibwa kwenye ardhi ya Mbeya, uwanja Sokoine. Alama tatu ndizo ambazo anatafuta wakitanguliza mguu. Jafari Salum Kibaya amechagua kuwa mbaya kweli kwenye eneo ambalo anapaswa kuwa mbaya na hatari la Ihefu.
Sports Club baada ya Salum Kihimbwa kujikunja na mpira ukakataliwa na Kayuni, akaona isiwe shida, kama mguu wa kulia umepata fadhaa, wa kushoto unaweza ukanipa furaha.
Na namba 1 ni Clatous Chota Chama, Simba dhidi ya Biashara United.
Mzamiru Yassin weka pasi sasa, Luis Jose Miquissone anawekea Chama Clatous. Oh, Chama! Huyu Chama ni wa dunia ipi? Anastahili kweli kucheza hapa Tanzania? Huu ufundi anaoonyesha ni another level, ni level za mbali, yuko mbali, anacheza ku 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 kama Bruce Lee vile. Huu mpira ni rahisi sana kwa Chama. Tazama kilichotokea, Zimbwe Junior akamkaa Mzamiru Yassin, weka penyezo nzuri, mpenye Chama Clatous akamtingisha mtu, akakubali, akakera. Chama na kera huyo golikipa, mpira umepita pale pale, akaishia kudaka panzi. Chama Clatous mwamba wa Lusaka Triple C anavyovifanya ni another level. Anakera huyo, anaumiza moyo. Usiompenda kaja, machampioni wamerejea. Chuma hicho kutoka Zambia, bao la pili kwa Simba.